Hii ni sehemu ya 23 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Binti Rayana. Sehemu ya 22 tumeishia pale ambapo historia ya kuzaliwa kwa Alexander Barton inaelezwa katika simulizi yetu. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu hii ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hii. Binti Rayana sehemu ya 23. Ukweli, ndani ya dakika chache king'ora cha gari la wagonjwa likaanza kulia nje ya mjengo wa Barton Kegan. Akakimbia haraka na kuwafungulia mlango na wauguzi wanne wakaingia ndani wakiwa na kitanda chenye magurudumu. Ndipo walipomweka mpendwa wa Barton Kegan juu ya kitanda na kuanza kukivuta hadi ndani ya gari la wagonjwa. Majira ya saa 8:30 usiku ndipo mke wa Barton akajifungua mtoto wa kiume, mtoto aliyekuwa shehena kubwa ya uzito katika mwili wake. Barton hakutulia kabisa nje ya hospitali ile. Kila muuguzi aliyepita alikuwa halali yake kumuuliza kuhusiana na maendeleo ya mke wake. Maskini mke wangu, sijui atakuwa katika hali gani huko, sijui ndiyo itakuwa kama awali. Mungu, naomba uniepushe na haya maswaibu. Mawazo hasi na chanya yenye kila aina ya viulizo ndani yake. Hapo ndipo alipomwona daktari ambaye alikuwa akimshughulikia mke wake alikuwa halali yake, akamvamia na kumshika koti lake kwa nguvu, huku akimtolea macho yake kama mjusi. Dokta, niambie sasa hivi na usiniambie kama mke wangu hajajifungua salama. Dokta, niambie. Barton Kegan alihamaki kwa hali ya juu, alipaniki kwa sababu alimpenda sana mke wake. Daktari huyo akamshika mabegani Barton kwa upole na kumtumbulia jicho la unyonge, hali ambayo ilimpa wasiwasi mkubwa sana Barton. Hata hajasema kitu chochote, ndipo waliposikia sauti ya kilio, sauti ambayo ilimfanya Barton Kegan aliachie koti la daktari, akamtengeneza vizuri kola na kumtazama kwa umakini, huku mikono yake akiwa ameifunga mbele kama mkasi. Dokta, pole sana. Ehe, hiyo sauti ndiyo mtoto wangu au? Kegan akauliza kwa utulivu mno, kama siyo yeye aliyekuwa akitia vurugu kwa daktari aliye mbele yake. Usijali, njoo mtazame mwanao, daktari akasema na kuelekea chumba alicholazwa mke wake. Naye Barton Kegan akafuata nyuma kwa kasi, kosa kosa amgonge daktari kwa nyuma. Sura ya mke wake ilikuwa pale kitandani ikiwa na tabasamu hafifu kwa uchungu uliokuwa ukimuinda kwa muda mrefu sana. Sasa haupo tena. Pembeni yake kulikuwa na mtoto, mtoto wa kiume ambaye alinenepa kwa kiasi kikubwa sana. Barton Kegan hakuamini kabisa, akaruka juu na kuyakita magoti yake chini kwa nguvu bila ya kujali maumivu yaliyompata kwa wakati ule. Akanyoosha mikono juu na kumshukuru Muumba kwa muujiza ule aliyouonyesha kwa mke wake. Akasogea na kumuinua mtoto wake, kisha akazungumza maneno machache, kisha akamtazama mke wake, wakatazamana kukumbatiana kwa furaha. Ndipo maisha ya Alexander Barton Kegan ikawa imeanza rasmi hapa duniani. Wazazi wake wakamtunza vizuri sana, huku wakimtimizia kila kitu alichokihitaji. Akiwa na miaka 10, Barton Kegan akawa anamkalisha chini na kumwelekeza mambo mengi kuhusiana na kompyuta. Akiwa na miaka 18 alishamaliza masomo yake ya ngazi ya kati nchini humo, huku akiwa maarufu mkubwa sana shuleni kwao kwa utumiaji wa kompyuta. Aliwashindwa hata baadhi ya walimu wa kompyuta. Alexander alikuwa mtu wa ajabu sana. Pigo kubwa likachukua nafasi kwa mara ya kwanza kwa Alexander Barton Kegan akiwa na miaka 20 tu. Ilikuwa kama saa 6 kamili za mchana, mama na baba yake Alexander wakiwa wanatoka kazini kwao kuelekea shuleni anakosoma mtoto wao, wakiwa ndani ya gari mojawapo lililo zuri na lenye thamani ya hali ya juu, ndipo walipogongana uso kwa uso na gari kubwa iliyobeba takataka toka mjini. Dereva wa lori hilo alikuwa katika mwendo kasi sana kiasi kwamba alishindwa kuuhimili usukani wake na kujikuta akilivaa gari la Barton Kegan. Hapo hapo likabetuka na kurushwa kando ya barabara likiwa limejifunika. Kifo kikawachukua wanafamilia hawa waliokuwa katika kiini cha furaha kwa kipindi kile. Sasa furaha yao ya duniani ilikwisha toweka ghafla. Alexander alilia sana tena sana. Ukurasa wake wa peke yake katika nchi ya Ufaransa ukaanza, lakini haikudumu hata kidogo. Shule ikamuia uchungu kabisa, akawa haendi kabisa shuleni.
Mawazo yake yalikuwa ni kuhama na kwenda mbali na nchi hiyo. Siku moja akiwa nje ya nyumba yao, upweke ulimtawala. Magoti yake yalikuwa sawa sawia na kidevu chake kilichoegemezwa juu ya magoti yake. Akainuka na kuingia ndani chumbani kwake, akatoa albamu ya picha na kuanza kufunua picha moja baada ya nyingine. Ndipo akakutana na picha ambayo ilimtoa machozi upya. Picha hiyo ilipigwa wakati Alexander akiwa na umri wa miaka 3 tu. Alishikwa na baba yake kipenzi ambaye ametangulia mbele ya haki, huku mama yake akiwa ameachia tabasamu la nguvu sana. Machozi yakamtoka kwa wingi. Akapita haraka pichani hapo na kufungua kurasa nyingine na kukutana na picha ya bi kizee aliyefanana sana na sura ya baba yake. Akaitoa kutoka sehemu ile na kuitazama kwa umakini, akaigeuza nyuma, na hapo alipoyakuta maandishi yenye kueleza ile picha. Maandishi hayo, maelezo hayo yalisomeka: mama yangu, tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 1941 huko Urusi. Maandishi yakasomeka namna hiyo, huku akitoa ufafanuzi wa picha hiyo kuwa ilipigwa miaka hiyo na kuhifadhiwa. Hakuwa na budi ya kuachana jiji la Ufaransa na kumfuata bibi yake huko Urusi, kwani upweke ulimzidi sana. Kwa kuwa aliachiwa pesa nyingi sana katika akaunti ya wazazi wake, akafanikiwa kupata visa pamoja na hati zote za kusafiria. Katikati ya juma akawa amepanga mizigo yake na kwenda moja kwa moja uwanja wa ndege na kuchukua usafiri utakaomfikisha huko kwa bibi yake. Mungu akampa njia nyofu, akafanikiwa kumpata bibi yake. Maisha yakaanza upya huko akiwa anajishughulisha na utengenezaji wa kompyuta za watu, na hatimaye akakubalika na makampuni mengi sana yaliyoahidi kumlipa pesa nyingi sana kijana yule. Kuanzia hapo akawa mtaalamu wa kujitegemea nchini humo, huku akiwa na utajiri wa kutisha kabisa. Akiwa na miaka 42 akakutana mtu mwenye asili ya Kiafrika aliyejitambulisha kwa jina la George Mbasho. Alikuwa akishughulika na shughuli za kiserikali kama kaimu wa balozi wa Tanzania baada ya balozi mkuu kufariki ghafla nchini humo. Wakafahamiana sana, haswa ukizingatia Alexander Barton Kagan ni mtaalamu wa masuala ya kompyuta. Alikuwa na kila sababu ya kujuana George Mbasho, kwani aliwahi kumfanyia kazi nyingi sana kule ubalozini. Baada ya kutazama kwa makini wa aina yake, Alexander Barton Kagan akafanikiwa kuzijua kodi namba za siri za mtandao wa watekaji wa binti wa rais. Akamtazama tena George Mbasho na kumtajia zile namba zilizo kwenye kioo cha kompyuta yake. Japokuwa George hakuelewa zile namba anazotajiwa zina kazi gani, akatega sikio na kumsikiliza kwa umakini sana. Kodi namba ilisomeka B27693-P29768-00 discovered area at outside Bagamoyo block 246. Alexander Barton akazungumza kwa umakini sana bila kukosea zile namba na kuanza kuzitolea ufafanuzi wa kina, na hapo ndipo George alipofunguka kichwa kutoka kwenye viulizo vya zile namba za siri kwa maana ya code. Alexander Barton Kagan akazungumza kwa lugha ya Kimombo. Namba hizi za siri ni namba ambazo zinaonyesha mwelekeo wa hawa jamaa walipo na ngome yao pia. Lakini hii B mwanzoni mwa hizi namba inamaanisha kuwa ni eneo lenyewe linaitwa Bagamoyo. Umenipata sijui? Alexander akazungumza kisha akatulia ili maneno aliyoyatupa yaingie vizuri kichwani mwa George. Hizi namba ukizitia kwenye GPRS zitakuonyesha kabisa eneo zima kwa uwazi na zitakucholea ramani za barabara zitakazowafikisha mpaka eneo hilo. Akamaliza na kumtazama George ambaye hakuwa na lolote la kusema kabisa. Alexander Kagan akabonyeza tena zile button na picha za jumba kubwa ikaonyesha pale kiooni, ndiyo yenyewe kabisa. Nyumba ile ambayo ilikuwa imekaliwa na watekaji wakubwa wakiongozwa na Master Killer kwa maana ya MK kama anavyopenda kujiita, anayejisifu kwa kuua. Kazi ya Alexander Barton Kagan ikaishia pale, huku akisubiri donge nono kutoka kwa George Mbasho. Safari yake ya kutoka Urusi mpaka Tanzania, kazi iliyokuwa mezani kwa wakati ule ilikuwa ni ya kumtia mikononi mtekaji. Ukimya mkubwa ukakifunika chumba chenye mitambo mingi, chumba ambacho kilikuwa kinaashiria kabisa ni chumba cha wagonjwa. Kilikuwa kimepoa sana.
Madaktari wawili walihangaika sana kujaribu kuinusuru roho iliyolazwa kitandani. Macho ya mgonjwa huyo yalikuwa yamefumba kabisa. Kitanda kile kilichokuwa mle chumbani kilikuwa tayari kinahimili mzigo ulio juu, mzigo wa mgonjwa aliyepoteza fahamu. Huyu huyu alikuwa ni wa kike mwenye ngozi nyeusi ya asili. Ripoti ya wategaji mgonjwa huyo haikuwa nyofu zaidi ya kueleza kuwa amekutwa ameanguka ghafla na kupoteza fahamu. Rayana amepoteza fahamu zake na sasa ni saa ya 13. Kitu kilichomkuta chumbani kwa kina James hakijulikani mpaka hapo mwenyewe atakapozinduka aeleze nini kilimkuta. Lakini bado madaktari hawakuwa na matumaini kabisa ya kuuponya uhai wake, kwani ile mashine ya kupumulia haikusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Madaktari wakachanganyikiwa sana. Rayana akaanza kujinyonganyonga pale juu ya kitanda kwa shida sana. Hakuwa tofauti na mtu ambaye anaelekea kukata roho. Katika chumba kile alichofungiwa Rayana kilitawaliwa na vitu mbalimbali isipokuwa kitanda. Hakukuwa na kitanda chumba hiki. Mwanga wa taa ulikuwa hafifu wenye rangi iliyofanana na kandili. Rayana akiwa analia machozi huku asiamini kama kweli mambo yote hayo chanzo chake ni Aidan, mwanaume ambaye alikuwa wa ndoto yake, mwanaume ambaye alidhani atakuja kuwa naye maisha yake. Aidan ameyageuza maisha yake kuwa kitu kingine kabisa asichokitarajia. Akiwa pembe mojawapo ya chumba kile, huku kidevu chake amekiweka katikati ya magoti yake aliyoyakunja, mikono yake ikapita uvunguni mwa magoti haya na kujikunyata. Machozi yalimtiririka mashavuni pamoja na makamasi mepesi. Analia kwa uchungu sana. Baada ya kukaa pale chini kwa muda mrefu, kila alipojaribu kuyawaza yale yaliyomtokea bado hakupata mwafaka. Kuishi na ghasia kama hizi za makusudi haiwezekani kabisa. Ni heri uepukane na hawa walimwengu tu. Naam, hii ni sehemu ya 23 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Binti Rayana. Sehemu hii tumeona Rayana anaendelea kupata mateso katika chumba kile ambacho James Goba amemweka. Je, nini ambacho kinafata baada ya kuzinduka kwake? Usikose kufuatilia sehemu ya 24 ya simulizi hii. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu hii ya Hazina ya Simulizi ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hii. Binti Rayana.